Maafisa wa usalama hapa Nairobi wanachunguza tukio ambapo nyumba ya waziri wa huduma za umma Aisha Jumwa ilivamiwa. Inaripotiwa kuwa wavamizi watatu waliingia ndani ya nyumba hiyo na kuiba pesa, bidhaa nyinginezo na hata kumjeruhi bintiye Waziri Aisha Jumwa. Gatete Njoroge anatuanzishia taarifa zetu.
Mtaa wa The Haven eneo la Loresho jijini Nairobi ndiko maafisa wa upelelezi walikita kambi kwa siku ya pili kuchunguza wizi katika nyumba ya Waziri Aisha Jumwa. Polisi wanasema kisa hicho kiliripotiwa na afisa wa polisi anayemlinda Waziri Jumwa kuwa mwendo wa saa 7 usiku Jumatano. Wavamizi watatu waliingia ndani ya nyumba kwa kutumia mlango wa nyuma baada ya kukata nyaya za umeme juu ya ua la boma hilo. Watatu hao wanadaiwa kuelekea moja kwa moja hadi katika chumba cha Waziri Jumwa walikoiba vipuli vya dhahabu na vipakatalishi viwili kabla ya kuelekea katika chumba cha wanawe wawili wa kike ambapo waliiba shilingi 1,100,000, simu tatu na vipuli vya dhahabu kabla ya kutoroka. Mwanawe mmoja alijeruhiwa. Waziri Jumwa hakuwa nyumbani wakati wa tukio. Maafisa wakuu wa usalama kutoka Gigiri wameanzisha uchunguzi. Hii leo maafisa zaidi wa upelelezi walitumwa nyumbani kwa Waziri Jumwa ambapo waliwahoji wafanyikazi wa nyumbani pamoja na wanawe kuhusiana na tukio hilo. Hata hivyo, kuna maswali mengi kuhusiana na ni vipi wahalifu hawa walimudu kuingia kwenye nyumba hii kutokana na ulinzi mkali ulioko hapa, kamera za CCTV na hata walinzi wa kutosha. Uhalifu huu nyumbani kwa Waziri Jumwa ukifanyika majuma mawili baada ya wizi wa aina hii kufanyika nyumbani kwa mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi mtaani Karen. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.